Let me see you dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Ameamua,
hey.
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
ameamua.
Ameamua,
Hey, hey.
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
hey. Let me see you dance. Come on. Hey. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Oh, aliyosema atalifanya.
Karibuni sana.
Tumemwamini kwamba
Hili ni kanisa linalopenda wageni. Tunashukuru kwa kufika kwa vijana wetu. Ikiwa kijana amefika, tunatangulia sasa, tunasubiri.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Ni mengi makubwa umetenda kwangu yanayonifanya nikusifu wewe. Ni mengi makubwa umetenda kwangu mimi Tafakari Baba, jinsi bahari inavyoheshimu mipaka yake, nikajikuta nikisema Baba, unashangaza we. Yeah. Nilikwenda ufukweni kupunga upepo, nilipofika huko nikaanza kutafakari Baba, jinsi bahari inavyoheshimu mipaka yake, nikajikuta nikisema Baba, uinuliwe. Hey, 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 hey. Ah. Baba, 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 hey. Jina lako litukuzwe Baba. Oh Baba, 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 Simba wa Yuda, nani mwingine kama wewe Baba? Matendo yako yatisha kama nini Baba. Oh Baba, jina lako litukuzwe Baba. Baba, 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 nani mwingine kama wewe Baba? Yeah. Kila ndege msituni ana kiota chake, lakini kobe anatembea na nyumba yake. Kila ndege msituni ana kiota chake, lakini kobe anatembea na nyumba yake. Hiyo yote ni utukufu wa jina lako. Ndiyo maana ninasema Baba, unashangaza we. Yeah. Kila ndege msituni ana kiota chake, lakini kobe anatembea na nyumba yake. Kila ndege msituni ana kiota chake, lakini kobe anatembea na nyumba yake. Hiyo yote ni utukufu wa jina lako. Ndiyo maana ninasema Baba, uinuliwe juu sana, juu sana. Bwana Mungu, matendo yako yatisha kama nini. Akili zetu zinafika mwisho katika kuyafikiri. Uliyeumba mbingu bila kitu cha kushikilia, ukaweka jua, mwezi na nyota. Ah, jina lako litukuzwe Bwana. Haleluya. Baba, Baba, Baba.
Baba, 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 jina lako litukuzwe Baba.
Yeah. Baba wa mbinguni,
Baba, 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 nani mwingine kama wewe Baba?
Mungu mwenye enzi, haleluya. Matendo yako yatisha.
Kabla wakae, na si kila mmoja asimame. Kila mmoja asimame tafadhali. Hii ni siku ya furaha. Siku ya furaha huwa husikii kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya raha, uchovu ni baadaye. Yule kijana wetu kutoka kule alikotoka mpaka amefika hapa. Pia binti yetu nadhani mwajua hajakuwa nasi huko, alikuwa mbali, amesafiri vizuri, alifika. Bwana Yesu asifiwe. Na pia sote kutusaidia mpaka kuiona siku ya leo. Yote
Inua mikono yako juu. Mpatie Bwana sadaka tu ya makofi. Twende tu namna hii. Twende tu, twende. Cheza tu taratibu. Hii si haja ya fujo. Hebu salimia jirani yako kwa jina la Yesu. Salimia jirani yako kwa jina la Yesu. Salimia jirani yako mkono wa baraka. Salimia jirani yako mpatie mkono. Wapi shangwe na vigelegele? Hebu twende tu. Inapendeza. Nataka kuona mikono juu. Hebu twende namna hii. Twende.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Basi kwanza nataka niwajulishe majina yangu. Majina yangu najulikana kama Elizabeth Chengo. Nimeokoka, mimi ni mama wa watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefika hapa ni kwa ajili ya dada yangu aliponiambia hii mambo yake ama safari yake aliyoanza, akasema nataka msaada tumsaidie kuanzia sasa hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi walipotuambia hatukuwa na mengi ama hatukukataa, mioyo yetu ilikubali na tukawasaidie kuanzia sasa hadi pale mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nataka nimshukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametuleta, ametusafirisha salama, mmetukaribisha vizuri. Nasikia moyo wangu niko nyumbani kwa Baba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasema sina mengi, nataka nichukue nafasi hii kumkaribisha mume wangu, atajieleza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi na ushuhuda na yeye, na aliponieleza basi tulimwahidi kwamba tutamsupport katika hii safari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haha iro jamii ya Charles kanisa zima manye be muna mutu haha ni mmilulu. Bwana Yesu alipe. Ninaenda kwa ajili ya gaga ndakuza, lakini ndakuza kaheri. Bwana Yesu alipe. Mulungu amahase sana.
Bwana Yesu asifiwe. Simama. Kuja hapa. Muulize maswali haya. Na wewe nawe muulize maswali haya. Sawa? Unamuuliza, ulikuwa na wachumba wangapi kabla mimi?
Ulikuwa na chumba ngapi kabla mimi?
Sikuwa na mchumba.
Muulize.
Ulikuwa na wachumba wangapi kabla mimi?
Sikuwa naye.
Muulize swali hili. Hata kama ulikuwa nao, mimi nina tofauti gani na hao? Hata kama ulikuwa nao, mimi nina tofauti gani na hao?
Hata kama ulikuwa nao, mimi nina tofauti gani na hao?
Hata kama nikirudia jibu la kwanza, sijakuwa nao.
Ukipata mke wa kizungu tajiri baada ya kunioa mimi, ana magari, ana fedha, utafanyaje?
Ukipata mke wa kizungu, ana magari, ana pesa, utafanyaje?
Kwa sababu nimeamua ni wewe, nitaachana naye tu.
Mwambie, tukiwa tunakaribia ndoa, Ukiambiwa mimi ni mjamzito utafanyaje?
Tukiwa tunakaribia ndoa, ukiambiwa mimi ni mjamzito utafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Katika njia hii ya ndoa hairuhusiwi uolewe ukiwa ni mjamzito.
Lakini mwambie ni sawa, umefanya kusikia ya kwamba mimi ni mjamzito, hujaniona. Umefanya kusikia ya kwamba mimi ni mjamzito, utafanyaje?
Ni sawa, ukifanya kusikia mimi ni mjamzito utafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kama ujauzito huo ni wa Roho Mtakatifu, acha mapenzi ya Mungu yaendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Ombi lao leo ni nini? Na kwa sababu hata mzazi ameruhusu harusi yenu, mimi siwezi kukataa. Lakini kutoka leo kuendelea, hata uchumba, muwe waaminifu. Ninyi wawili muwashauri watu wenu. Amen. Amen. Wengine wakifungwa ndoa, kumbe wanataka yale manoso, halafu warudi kwa mama zao. Amen. Amen. Onyesheni ishara ya kwamba leo nataka kufundishwa kitu. Mnapeta. Mimi Christine Bwana Mimi Christine Bona
nakupatia wewe Michael pete hii kama ishara ya uchumba wetu.
pete hii kama ishara ya uchumba wetu, kwa jina la Baba,
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
la Mwana, la Roho Mtakatifu. Sema mimi Michael
Mimi Michael
nakupatia pete hii
nakupatia pete hii
kama ishara
kama ishara
ya uchumba wetu
ya uchumba wetu
wa kupendana,
kwa kupendana.
kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba
na la Mwana
na la Mwana
na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki, uwe pamoja nao, kawatendee mema Mungu, onekana katika maisha yao, kawasaidie. Uchumba huu na ufungwe hata uko juu mbinguni, wakajawe na hofu yako, wakakuche wewe, wakakupende wewe. Bwana wabariki hata na wasaidizi wao wanaowaonya usiku na mchana. Bwana wabariki hawa pia. Bwana ni msaada mkubwa sana kwa uchumba wao. Mimi najua watawaonya, watawafundisha jinsi ya kukucha wewe, Hata ndoa. Bwana, si jambo rahisi, wasaidie wote. Asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu nimekuomba. Hata siku za ndoa. Mungu awabariki.